Haya, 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 kama baya ni baya, kama baya ni tarehe kama ya leo mwaka 1957, 1957, saa 12 asubuhi kule Kamiti, ndio Dedan Kimathi aliwekwa kamba shingo na akauawa. Na aliuawa kwa sababu gani? Aliuawa kwa sababu alikuwa anawatetea Wakenya na alikuwa anatetea njaa ambayo ilikuwako wakati ule mpaka wa leo. Alikuwa anatetea mambo ya kupata hospitali ambazo ziko na dawa. Halo? Halo? Alikuwa Wajackoyah ataongea. Alikuwa anatetea elimu ya watoto wetu. Halo? Miaka 66 leo baba yuko hapa, amekuwa akipigania zile mambo ambao Kimathi alikuwa anapigania. Halo? Na wakati umefika tuseme ya kwamba imetosha, enough is enough. Enough is enough. Baba alipata kura milioni 8.1. William alipata milioni 5.9. Waliiba kura milioni 2 200,000, 2.2 ya baba. Baada ya hiyo njaa ndio imeingia. Wameanza kuiba mpaka vyama kama vile walikuwa wanajaribu kuiba Jubilee. Leo hii tunataka kusema hivi, tukiwa na baba lazima hii safari tumeanza ifike mwisho, na ile tunaenda kukoboa ni mambo ya njaa. Hii nimepatiwa saa hii hapa na vijana, na tunataka kusema halo, halo, tunasema kuna njaa. Semeni njaa, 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 njaa. Siku ile baba atasema, siku ile baba atataja, kila mmoja aamuke kwake nyumbani, ashike kijiko, ashike sufuria, tupige sote wa Kenya tuseme njaa, njaa, njaa. Ruto aende nyumbani, ametuletea janga la njaa. Halo, tumeelewana? Kila mtu, hii haina gharama, hii ni mambo ya amani. Na ile siku tarehe baba atasema, nataka kusema tena, amuka kwako, patia mtoto, patia baba, patia mama, apige aseme njaa, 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 njaa. Bwana Sifuna, Mheshimiwa Sifuna.